Huyu hapa ni rapa kutoka nchini Tanzania, Roma Mkatoliki, ama unaweza kumuita Roma Zimbabwe, ambaye saizi makazi yake yako nchini Marekani kwa muda mrefu kidogo tangu aje huko nchini Marekani ndani ya kodi za plus one nchini Marekani. So hii ni video ambayo ameishare akizungumzia kisa cha kifo cha mshikaji ambaye ameacha familia ya mke pamoja na watoto wawili. Sasa kisa hicho of course kinasikitisha kwa kweli, la kinatia huruma kiukweli. So msikilize Roma Mkatoliki kile ambacho anakizungumzia mpaka ambacho kimempelekea mshikaji kujiua. Afu then utatuambia wewe imekufunza nini na imekugusaje. Of course imeweza mimi kunishika nikasema sio mbaya kushare na nyie pia watazamaji wa Bwigane TV. Kwa hiyo itazame mwanzo mpaka mwisho Roma Mkatoliki akitusimulia kile ambacho kilitokea mpaka kupelekea mshikaji kujiua.
Jamaa mmoja alikuwa na mke na watoto hao wawili. Waliishi maisha ya tabu sana, dhiki, ufukara vilioandama for years, kwa miaka mingi sana. Na kila mara alipokuwa akibisha hodi kuomba msaada ama kuhitaji msaada, hakufunguliwa mlango, ikiwa na maana kwamba hakusaidiwa. Waliteseka sana yeye na familia yake, mke na watoto wawili, kwa miaka mingi sana. Ikafikia time akakata tamaa kabisa ya maisha. Siku moja jamaa akajifungia ndani, akatafakari, akawaza, akacome out na idea kwamba wanadamu wengi wana tabia ya kuto kukusaidia ukiwa na shida. Hata wakisikia unaumwa wanaweza wasijitokeze kukusaidia kwa lolote, ila hao hao wakisikia umefariki watatoa michango, watajitokeza sana na watafanya vitu vingi sana kupitia msiba wako. Jamaa alipopata hilo wazo akasema yes, bingo. Jamaa akaamua kujiua. Kabla hajajiua, kaandika barua kumwandikia mke wake. Kwenye barua ndo akaeleza hayo niliyokuambia, sababu za yeye kujiua, kwamba mke wangu nakupenda sana, nimechukua maamuzi haya ya kukatisha uhai wangu kwa ajili yenu nyinyi, wewe na watoto wangu wawili, kwa sababu wanadamu wengi hawawezi kusaidia ukiwa na shida, ukiwa hai, ila hao hao watakusaidia kwa kutoa michango mingi, kwa kufanya vitu vingi ukiwa umefariki. Nimeamua kutoa uhai wangu, najua wakisikia nimefariki watakuchangia sana. Tumia hiyo michango utakayopata kama mtaji katika maisha yako wewe na wanangu. Nawapenda sana, nisamehe kwa uamuzi huu, lakini nimefanya kwa mapenzi yangu kwenu nyinyi kama familia yangu, kwa sababu wewe ni shahidi, tumeteseka kwa miaka mingi na sioni tumaini lolote. Mimi mume wako nakupenda sana, niagie kwa watoto, nisamehe kwa maamuzi haya. Love you and all the best. Jamaa akatema ndoano, akakata moto. Swali, jamaa amefanya uamuzi sahihi au sio kweli amepaisha?